Our viewers, it's water for you. We will send it over you where you are. It will help you. Hallelujah. Hallelujah. It's only but a humble beginning, but it's going to work wonders. Amen. Usinipite Mwokozi. Hallelujah. Wonderful Jesus. Wonderful Lord. Your precious King of Kings, no one Lord. Wewe ni Mungu. Hallelujah. Mercy, Lord Jesus. Show me a mercy. Show me a favor. Show me a favor. Show me a mighty work, Lord. You are God forever. Kiti chako cha enzi. We sing. Oh. As you make a prayer in your heart, you can take it. However little you will take it, you see it is now a tool in your hands. They are breaking the seals. Are we focusing on them? Are we seeing what they're doing?
Yeah.
They are breaking the seal. We will be healed today. Bwana, take it by faith. Hallelujah. Take it by faith. You'll see what will happen here. In the name of Jesus. Take it by faith. By faith. Pastors, kuweni nyuma yao. You are Lord. Pastors, kuweni nyuma yao mara ya mwisho. Naomba Yesu. If I be a servant of God, if I be a servant of Jesus, if I be a servant of God, demons will not stand before me. Naomba Yesu, Yesu wewe ni Mungu wangu. Yeah. You see reaction? You're seeing this reaction? Are you getting?
Yeah.
You're seeing this reaction now? Yes, look at this. Look at this. Look at this. Hey, ona hiyo. Ona hiyo, ona hiyo. Ona hiyo. Pastors, mara ya mwisho. Look at that. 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 Demons are leaving now. Mapepo inaenda. Magonjwa inaenda. Ona tu, ona tu, ona tu. Ona, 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 ona. Ona, ona. Nimesema mkuwe nyuma yao pastors. Kuwa nyuma yao, nasemi uombe. Sijasema uombe. Kuwa nyuma yao. Look at the power. Look how they are being slain. See what the Lord is doing now. Tunaweza shangilia kwa hii maji yenye Bwana anatupea. Look at this now. Look what the Lord is doing. Look what Jesus is doing in their lives. For the power of this water is the great influence of the Lord, the great impartation of the Holy Spirit. Imba Yesu. Look at this, look at this, look at this, look at this, look at this. Pastors, kuwa nyuma ya huyo, the name of Jesus, the mighty name of the Lord. It is away. Kwa nyuma yake.
Majini ichomeke, ulcers ichomeke, kansa ichomeke, mapepo itoke, presha itoke. Ukishika hii maji, magonjwa yaishe, kesi ziishe, magonjwa yaishe, tumbo zilizofungwa zinafunguliwa kwa jina la Yesu. Ukimwi inanyauka, magonjwa yanatoka, laana inatoka. Jesus name. Yeah. Look what is happening now. They will vomit. She will vomit blood. Atatapika damu. You see. Ona anatapika huyu. Amekunywa maji, imekutana na shida kwa mwili, inatoa. Ya, sitaki hata ushangilie kwa sababu unanichukia, lakini ungekuwa unanipenda na unapenda Mungu, ungempea sifa na utukufu tu kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye ni wa ajabu, yeye. Unasema nini? Unasema nini? Microphone. Microphone. Punguza hiyo. Microphone, unasema nini sasa?
Ametoa damu yenye umesema ndio hii.
Ametapika damu, ametapika damu.
Hiyo ni damu.
Damu.
Hii ni damu.
Chembe chembe ya damu.
Have we not here church?
Ndio hii damu. Ndio hii.
Damu iko ndani.
Ndio hii damu iko ndani.
Wewe toa giza hapo.
Nimeiona ikitoka, nimeona akitapika.
Unaona, umeona damu ikitoka.
Yeah, nimecapture akitapika.
Yeah.
Hawa hawataki kufurahi kwa sababu
Ametapika nikiona.
okay.
Hapa, ametapika hapa nikiona.
Ngoja ngoja. Nyamaza. Bwana atatapika ingine. Huyu anatoa ingine.
Ndio ingine inatoka. Ndio ingine.
Damu.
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 Chembe chembe ya damu.
Huyu alifungwa asizae na kwa mwezi mmoja anaenda kupata mimba.
Amen. Amen.
Hamjui chenye naongea.
Amen. Amen.
Hamjui chenye naongea.
Amen. Amen.
Hamjui chenye naongea. Jesus, you're worthy. Anza tu kuomba mahali penye uko tu, uombe chenye unataka, mwambie Mungu chenye unataka. Pastor Victor ametapika damu.
Damu, chembe chembe ya damu. Vile umesema nimekuwa nikiangalia.
Nilisema atatapika damu.
Ulisema atatapika damu.
Nilisema atatapika damu.
Na ametapika damu nikitazama.
Kuna gloves zililetwa na Karebe Mining Company. Kuna gloves zililetwa kanisa hili, mko chini, wamama wa hii kanisa mtaki kuhudumu vizuri, besheni zinatakana ziko hapo na duster na kila kitu. Sivyo? Sivyo? Watu wa ukimwi, watu wenye tumbo zimefura, watu wenye hawana afya nzuri. Hii maji ni maji imekuwa maji, imekuwa maji, ilikuwa maji, yeah, ilikuwa maji 120 plus, she's free. 120 plus 70, 192. Tumetoa ndani maji 6. Imebaki ngapi? 192 minus 6. Imebaki 186. Itapatikana moja kwa 50 bob. Ukitaka kuchukua 10, si lazima kila mtu apate. Ukitaka kubeba beli yote, beli moja ni pesa yake. Tupate mtu mwenye atasifu na keyboard tunapopeana. Asanteni wenye walihudumieni hao watu bado wako kwa nguvu za Mungu. Nimesema tusifu na keyboard. Tusifu na keyboard. Sina mwimbaji, sivyo? Tusifu na keyboard. Tusifu. Hiyo ni kuabudu maneno. Yesu wa baraka. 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 Asanteni sana. Ekeni hao mahali. Yesu wa baraka. Umeacha.
Yesu wa baraka,
Shukisha volume, shukisha volume.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka.
Shukisha volume kidogo. Shukisha. Shukisha volume kidogo.
Iya, iya.
Ngoja. Thank you my daughter, ngoja kidogo. Utaimba. Nimekusikia. Thank you for being there for me. Hakuna kukopa, hakuna kusema nitaleta. Mwenye uko nao ukitaka 10 ndio.
Ndio tuchapishe nyingine, na ni kwa mikono yangu fedha. Yesu wa baraka. Nipate secretary wa kanisa na GS. Wachukue pesa na wananiambia pea huyu ngapi. Mimi ndio nakupea kwa mkono. Twende sasa na uimbaji. Nimesema GS, mnaniambia fulani anataka maji fulani. Mnashughulika na pesa, sivyo? Ongea. Mtakuwa I'm the one to give. You are taking money. Come in. Yeah. Okay. Okay. Chukueni hiyo sanduku. Just take your water as you give. Msisukumane. Don't sukuma. Na uchukue kwa imani.
We are taking prophetic water now. You can order yours.
Let me give you this. Let me give you. I'll add you more and more. Yes. Utavunjwa, utavunjwa mama. Utavunjwa.
Yaondoke kwa imani tu.
Yesu aokoa, Yesu aokoa. Oh, iya, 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 iya. Oh, inuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana ametenda mema. Pewa sifa Mungu wetu leo, pewa sifa ametenda mema. Ainuliwe ametenda mema. Oh, ametenda mema. Oh, ametuinua. Oh, ametenda mema. Oh, inuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe ametenda mema.
Amini tu na uone chenye kitatendeka.
Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema.
Amini na utaona nguvu za Mungu. Amini na utaona ushindi. Yesu ni mwema.
Oh, ametenda mema.
Amini tu na uone ukuu wa Mungu. Amini tu na uone nguvu za Bwana.
Ametenda mema.
Amini na uone ushindi.
Ametubariki. Oh, ametenda mema.
Amini tu. Amini tu.
Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Leo hata yenye imebaki kwa mwili itatoka. Hata yenye imejificha. Come over.
Oh, inuliwe Mungu wetu leo, inuliwe umetenda mema. Oh, ametenda mema. Oh, ametenda mema. Oh, ametubariki. Oh, ametenda mema.
Asante.
Oh, ametenda mema.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu. Useme kwa nguvu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Asante kwa siku ya leo.
asante kwa siku ya leo.
Umenipea silaha ya unabii.
Umenipea silaha ya unabii.
Chochote chenye kwa mwili wangu
Chochote chenye kwa mwili wangu
chenye kiko kinyume na wewe,
kiko kinyume na
simama, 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 kinyume na afya yangu,
kinyume na afya yangu, kupitia maji haya kiniache, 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 kiniache.
kupitia maji haya kiniache, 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 kiniache. Okay. Hata kwa maboma yenu wengine mashamba iko na kesi, si lazima ikuwe ya kukunywa. Unaweza enda kudedicate boma lako, hata mahali pako pa biashara. Wenye unajua watumishi wa Mungu wamepewa kipawa gani? Amen. Pastor Victor, tumeona damu ikitoka, tumeona damu ikitoka. Nikunywe maji nitoe damu, uchafu yote inatoka.
Damu. Amen.
Sema kila magonjwa ndani yangu toka, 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 toka.
Kila magonjwa ndani yangu toka, toka,
Command it, command it, command it, command it, command it, command it, command it. Iamuru, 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 iamuru. Taja majina ya magonjwa yenyewe na we command, na we command, na we command, na we command. Hey! Hey! Amuru, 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 amuru. Amuru, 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 amuru. Amuru, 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 Yako ni ukimwi yako, ni kansa yako, ni fibroid yako, ni magonjwa ya tumbo yako, ni uvimbe yako. Iambie toka kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, nguvu, mara saba. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, ya mwisho. Hey! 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 Leta, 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 leta huku, leta huku, leta huku. Leta huku. Leta huku. Leta, leta, leta huku. Kila mashini inayokunywa damu yenu, inayokunywa damu yenu, inayokunywa damu yenu, inayokunywa damu yenu, inayocheza kwa tumbo, inayocheza kwa tumbo, iliyofura kwa tumbo, iliyofura kwa tumbo, iambie toka kwa nguvu, tena kwa nguvu, endelea tu, ndio hiyo, hiyo uvimbe, hiyo kansa, alsa, fibro, mwambie, mwambie kwa nguvu, HIV, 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 magonjwa ya damu, magonjwa ya roho, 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 ya damu. Yeah. Omba, omba, omba kulingana na maisha yako. Omba, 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 omba kulingana na jamii yako. Omba, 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 omba. Omba kulingana na familia yako. Omba kulingana na chenye unapitia. Hiyo shamba yenye unaishi ndani, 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 hiyo vita inaendelea, si vita vya Bwana, si vita vya Mungu. Amuru, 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 kwa jina la Yesu. Amuru, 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 iamuru haraka kwa jina la Yesu. Amuru, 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 amuru. Chenye kinafanyika kiongeleshe, kiongeleshe, kiambie, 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 ikeme, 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 ikeme. Ongea mwenyewe, ongea, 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 ongea. Amuru, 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 amuru. Hiyo magonjwa ya kutokwa damu, hiyo magonjwa ya kutokwa damu. Amuru, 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 amuru. Nasema uamuru. Amuru, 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 amuru. Iamuru kwa jina la Yesu. Amuru, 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 amuru. Amuru penye uko. Amuru, amuru, amuru. Kwa jina la Yesu. Amuru, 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 amuru. Iambie kuache. Iambie kuache. Ambie iache tumbo yako. Iambie iache nyama zako. Iache ngozi yako. Iache tumbo yako. Iache kifua. Iache akili yako. Iache masomo. Iache uelewaji. Iambie acha. Iambie acha. Iambie acha. Iambie Itakuwa inafanya hivyo kwa hospitali, itakuwa inafanya hivyo kwa koti, itakuwa inafanya hivyo kwa mashamba. Kuanzia leo umepewa silaha. Pata hiyo maji, utakuwa umepata silaha. Sio leo tu, kila siku iko. Ukitaka unatafuta, ukiwa na mgonjwa unaitafuta, ukiwa na shida unaikujia, ukikuja ibada uipate. Mapepo zichomeke sasa, majini zichomeke, kazi ya shetani zichomeke, milima yote ichomeke, mandhari mabaya ichomeke, kila giza ichomeke, kila laana ichomeke. Iambie chomeka, iambie chomeka, iambie chomeka katika jina Venehwebire, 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 venehwebire.
Miracle working God. Hallelujah. As you get seated, just want now to enter the preachings. Mahubiri ya usiku wa leo. Ninaona Bwana akifanya mambo mapya mahali hapa. Narudia tena, Mungu anaenda kufanya mahali hapa mambo mapya. Hizo area za microphone yangu ziko juu, eka juu kama ama eka kwa hii meza kando na hizo zingine. Ninaona Mungu anaenda kufanya mambo mageni mapya makubwa yenye haijawahi onekana hapa. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ni mwaminifu. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashu sema niseme nini? Sema niseme nini? Bwana, niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashu sema niseme nini? Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kuna kelele mingi kwa hizo vitu. Gita punguza, keyboard ukipunguza kidogo. Niseme nini Bwana? Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Ninaona watu wakiambia mapepo bye bye. Ninaona watu wakiambia shida bye bye. Tuko tayari kuambia shida zetu bye bye pamoja na Apostle. Tuko tayari kuambia shida zetu bye bye pamoja na Apostle. Tuziambie bye bye. Tuziambie bye bye. Kuitwa maskini, kujulikana kama mgonjwa. Hakuna ugonjwa chini ya jua yenye itashinda Mungu leo. Homelessness, bye bye. Madeni, bye bye. Vita, bye bye. Hallelujah. Nipe handkerchief yangu. Nipewe handkerchief yangu. Kuna kitu Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwaminifu. Niwe na wichela sinja Nyasaye umulonji ni wina oh shinga ya bilonga Nyasaye, Nyasaye, oh Nyasaye, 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 Nyasaye.
Nyasaye, Nyasaye, Iwe Nyasaye, Iwe Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye. Wina wicherasi Nyasaye. Kuna watu na Nyasaye ni wina omulonji welikulu Luga Nyasaye, Nyasaye, Iwe Nyasaye, Nyasaye, Iwe Nyasaye, Wenyene Nyasaye, Aula Shobechera siwe Yesu, wenyene niwe Nyasaye, Iwe Nyasaye, Nyasaye watoto. Nini ilifanyika kwa mguu? Nini ilifanyika kwa mguu?
Mguu iliteguka wakati nilikuwa kwa mazoezi.
Ulikuwa kwa mazoezi kateguka.
Ikateguka.
Lini?
Nimaliza miezi 6 sasa.
Miezi 6.
Ndio.
Daktari wanasema ni nini?
Nilisema nimetembea hospitali karibu 6. Sasa ya mwisho nikamalizia Mbale. Wakapima wakaniambia niko na growth kwa nyuma ya goti.
Wakasema kuna growth nyuma ya goti.
Nyuma ya goti.
Unaweza ona penye nimeweka kitambaa.
Naona
Nimeweka wapi?
katikati ya goti.
Nimeweka karibu na goti.
Yeah.
Usiku huu ni usiku wa kipekee. Usiku wa kipekee. Usiku wa kipekee. Kila mtu anza kuomba, kuamrisha kila kazi mbaya ikatoke kwa mguu huu katika jina la Yesu. Kazi zote, mamlaka yote ya kishetani ambayo imeinuka Baba, katika jina la Yesu. Baba, Baba, ulishika huduma yako. Baba, ulikataa ndoto yake kuendelea. Baba, ulikataa. Baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Teketeza pepo la uroho katika jina la Yesu. Choma kazi ya shetani mahali hapa.
Makayate, Rima Shakatarabosia, Rima Zayate, Riatabozike. Lord, you are doing something new. You are doing something big, oh God. You are doing something new, oh Father. You've given us power. Release this oh Father. Anoint it to your glory. Heal it to your power. I beseech your Father. Intervene in this situation. Nyausha uvimbe huu. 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 Nyausha uvimbe huu.
Oh, mtakatifu, haleluya, Simba ya Yuda. Hey, mtakatifu, haleluya, mwana wa Mungu. Hey.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Hey, shame to the devil in the name of Jesus.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Hey.
Yes, Lord. Ningepata watu ambao wako kiroho wangenyamaza. Ningepata watu ambao wanamjua Mungu wangenyamaza. Wangemwita hadi kitu kitendeke. Wangemwita hadi muujiza ufanyike. Katika jina la Yesu. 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 Katika jina
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Choma kazi ya shetani mahali hapa. Choma katika jina la Yesu. Hey! Shetani ashindwe. Shindwa kabisa. Shindwa mwovu katika jina la Yesu. Hey!
Wayuda nani Wewe Simba unaweza, nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba unafungua, nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba unainua, nani kama wewe? Wewe unatetea, nani kama wewe? Ulifufua Lazaro, nani kama wewe? Wewe ni Bwana, unatenda miujiza, nani kama wewe? Wewe ni Bwana, wewe unafungua vifungo, nani kama wewe? Ayuda, unainua wanyonge, nani kama wewe? Tukuka kwa nguvu, heshimiwa kwa nguvu, barikiwa kwa kazi ambayo unafanya, nami nitakuinua. Kwa Yesu twaomba na kuamini. Wewe unafungua, nani kama wewe? Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Mwokozi anapendeza. Wengine wanaona mambo ya dunia, lakini mimi moyoni. Oscar, unalala? You bring the best. All the way from Kakamega kuja kusaidia baba. May God favor you forever. Wengine wanaona hali za dunia, lakini mimi moyoni nimemuona Bwana. Ayeye. Hiyo maji yenye umechukua ukifika nayo nyumbani itafanya kazi kuliko vile imefanya hapa. Itafanya kazi kuliko vile imefanya hapa. Itaamsha wenye wamelala. Kuna vitu zitakatika kwa tumbo, fibroid zitaanguka. Kama unaamini sema amen. Nimekupea silaha yenye sijawahi kupea, sema amen. Na kuanzia leo tuko nayo kwa store yetu kanisani. Utaipata wakati wowote utataka, na muujiza utafanyika kwa wale wanaoamini Bwana alinituma. Kuna wale wengine bado wako kwa analog zao na mambo yao na imani zao zenye haziwazalishi chochote. Biblia inasema kwamba imani bila matendo imekufa. Ya Daniel akisema nilikuwa na apostle, maisha yamebadilika, ninajua kuna imani. Na ukisema uko na apostle na maisha haibadiliki, siwezi sema uko na imani, kwa sababu imani inaonekana kwa matendo. Mahali palipokuwa ukiwa pawe na chemichemi. Mahali penye hakukuwa na pesa, pesa zikue. Mahali penye hakukuwa na nyumba, nyumba ikue. Huwezi ambia mtu uko na imani sababu uko na sauti. Sauti nonsense. Huwezi niambia uko na imani ukiniambia wewe si miosama. Nonsense. Niambie uko na imani wakati unatetemesha milima, wakati unakausha bahari. Ukisimama mahali watu wanasema mtu wa Mungu amesimama. Na mbingu zinasherekea ushindi wenu. Na mbingu zinasherekea muujiza wenu. Nasema mbingu zinasherekea ushuhuda wenu. Ni usiku wa kipekee. Ni usiku wa kipekee. God is doing something great. Mwalimu Festo,
Ile Sunday tuliongea, ningekuwa na kijana wangu mwenye anajua hii kitu angeni mixia sauti yangu vizuri itoke vizuri. Praise God. Kwa hivyo Dad, niko na kikao kiko crucial.
Yes. Yes.
Wakupe microphone yangu, kiko crucial. Na Dad, niombee.
Ukweli. Ukweli.
Au utashinda, kikao kitakuwa kizuri.
Amen.
Ongea na hawa, ongea na hawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Si mmefinya hiyo pia, bado mnangoja yeye mwenyewe ajiongezee. It speak, that is speak.
Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita baada ya ibada nikaenda kuona dad kwa ofisi, nikawa namuelezea kwamba kuna kikao Jumatatu ambacho kilikuwa kimeitwa na deputy wetu, na lengo nikawa namwambia kwamba sioni kama lengo ni nzuri kwa welfare, maana hata walimu wengi walikuwa wanauliza mbona deputy aite kikao cha welfare ila si chairman wa welfare kuita kikao.
Ni hivyo mwalimu, ni hivyo mwalimu Kombo. Mnafunza mahali pamoja.
Kwa hivyo
Na sasa hivi walitaka utoke, mimi nawatoa.
amen. Amen, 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 amen. Amen. Amen.
Ukichezea mtoto wangu umechezea moto.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tutabaki tunatawala.
Amen.
Tutabaki tuna amani.
Amen.
Nisaidie kuosha shule ya Mbira.
Amen.
Nisaidie kufukuza watu wakatili.
Amen.
Nisaidie kuwatoa staff.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
It's done. It's done. Consider it sealed.
Amen. Amen.
Consider it sealed.
Amen. Basi nikaenda nikaambia dad, nikamwambia haya mambo naona kama si mazuri, lakini nakuamini. Akaniambia consider it done. Jumatatu nilipoenda shuleni, nakumbuka kuna rafiki yangu anaitwa Nyamongo akaja akaniambia nitahakikisha tumekuja kwa staff room kuwatetea. Akasema ameambia mwalimu Kombo, ingaje mwalimu Kombo akapata shughuli yake, maana alijua consider it done. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilipofika shuleni sikuwa najua yale yalikuwa yamejiri siku ya Jumapili. Kumbe siku ya Jumapili tulikuwa tuko na sarakasi shuleni. Deputy ambao walikuwa wanapiga vita sana, wakataka wakumfukuza. Alikuja kutoa vitu vyake shuleni. Alikuwa ashapata transfer. Ingawaje tulikuwa tunampenda, hakuwa mtu wa mambo mengi, lakini kuna ile timu nyingine ambayo haipendi watu straightforward. Wakamfitini mpaka nikamwambia, wewe ni mkubwa wangu, umebaki na miaka 2 kuretire. Kuja nikusaidie ku apply transfer. Akakuja kwa kompyuta tuka apply transfer. Nikamwambia heri uende kwa shule ndogo na uwe na amani. Kwa hivyo alikuwa amenipigia simu Ijumaa. Akaniambia nimepata transfer mwalimu. Nikamwambia may God favor you. Na hiyo Friday wakubwa wakapata hiyo information. Alikuwa anafikiria bado hawajajua. Wakapata information kwamba ameenda transfer. Immediately wakaenda wakafanya kikao. Walikuwa watu watatu. They were 4 people. Principal, deputy academics, tukawa na boarding or senior teacher administration na senior teacher academics. Wakafanya kikao, na kwa hiyo kikao wakawa nasema wenye walikuwa na Pendo Lima sasa wamfuate kwa hiyo shule ndogo. Na hiyo siku ya Jumapili nikaambia rafiki yangu, pigia Mr. Lima mwambie asije shuleni jinsi alivyokuwa amepanga,
Peter ameenda wapi? Wapi Peter?
maana si mazuri sana. Kwa hivyo hiyo Jumapili tulikuwa hapa sisi tukiomba.
Chukua watoto wadogo wenye wako nje weke kwa ofisi.
Na shuleni deputy akaamua kuja jioni saa 1 kupanga vitu vyake. Kufika gate akapata gate imefungwa. Watchman ameamrishwa kwamba asiruhusu deputy huyo kuingia shuleni, aingie kama mgeni. Na anakuwa na si mtu hivi hivi pia, Akasimamisha gari, akaingia mwenyewe, akafungua gate kuingia ndani ya shule. Kumbe akapata chenye walikuwa wanafikiria si hivyo. Kumbe wanafunzi walikuwa wanapenda huyu mtu. Maana vitisho imeenda kwamba wanafunzi hawampendi. Alipoingia tu wanafunzi wakamuona wakasema, "Ango, ango, kuja utuhutubie, come and address us." Wakapigia principal penye alikuwa, akakuja mbio, kuja mbio, ikawa ni sarakasi sasa. But wanafunzi wakawa upande ule deputy mwingine mwenye alikuwa anafukuzwa. Wakanijaribu kuita polisi, polisi wakakuja wakafika gate wakasema students have already taken sides.
Kila wakati Mungu awapee kupendelewa.
Amen.
Kila wakati mpendeke kila mahali.
Amen. Sasa mimi Jumatatu nishaelezea dad kuna kikao Jumatatu. Mimi nikaenda kawaida yangu kwenda kuona principal ili anipe mwelekeo. Nilipotaka kuingia, si kuingia, nikapata kuna watu ndani. Nikarudi kwa nyumba, nikapanda na pikipiki yangu. Kufika karibu na assembly, mwenyewe akanisimamisha. Akaniambia turn your motorbike, turn your motorbike. Remember naendesha Harrier, na Harrier iko hapo imesimama. Nikashangaa leo anataka nimpeleke wapi? Akaniambia I'm weak, niendeshe nipeleke kwa nyumba, I can collapse here. Nikamwendesha nikamfikisha kwa gate, nikamuuliza tulikuwa tunataka tuuze mattress. Akasema hiyo mattress mmepewa kama welfare, mtauza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo kikundi chao mmoja wao alikuwa ameniambia mattress forget about it, hamtaruhusiwa kuuza.
Ekea watu viti. Hakuna viti. Chukua kwa ofisi yangu. Chukua kwa ofisi yangu. Chukua kwa ofisi yangu hapa.
Sasa chenye kilifurahisha ni hiki, wakapanga kikao saa 8. Hiyo saa 8 ilipofika, principal alilemewa na hiyo kikundi chote kikampeleka hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa
Ninasema maadui zenu watolewe mbele zenu.
Amen.
Wakipanga vikao hamtakaa na watu wenye hawawapendi.
Amen.
Watoke mbele zenu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Nikimalizia sasa, ikafika saa ya kikao, walimu wakakusanyika wote full board, wakakuja akaketi, na mmoja wao pia ambaye ni ile kikundi kingine, nikaenda, alikuwa ameketi nje kidogo, alisumbua mwalimu kidogo kwa jirani yake. Nikaenda pia kwa kikao, akaniuliza, are you the one who called the meeting or the deputy? Nikamwambia it is the deputy who called the meeting, but we have the agenda. Nikamwacha nje. Akajaribu kukaa kidogo, akaona mkutano inaendelea, mkutano inaendelea, ikabidi ameingia kwa mkutano. Nikapigia deputy simu, nikamuuliza tumeketi tunawangoja na tuwaoni. Akaniambia tumepeleka principal hospitali, endeleeni na mkutano, you will brief us on the outcome. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkutano ikakuwa mkubwa, ikakuwa mzuri, teachers contributed freely without fear, na kila kitu ambacho alikuwa amepanga kika turn upside down. Maana nilipoenda kuwa brief, deputy sasa kidogo akaturn upande wetu, lakini kuna mtu mmoja akasema I wish I was there. Nikamwambia you wish you were there but remember you were not there, so lazima utaungana na chenye walimu wengine wamepitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo immediately after the meeting nika call dad, nikamwambia hakika tumeona ukuu wa Mungu. Walikuwa wamepanga lakini Mungu aliwasambaratisha wote.
Tumshangilie tu Bwana kwa kazi hiyo alifanya.
Amen.
Tukufu mrudie yeye.
Na immediately pia nikamconnect na chairman ambaye ni SDA, nikamwambia chairman, ingawa tulikuwa na kibali kwa staff room, there's somebody behind this success, talk to him. Nikampa dad
We talked.
na akasema hata siku moja naye pia atakuja, maana anaishi hapa Maseno, atakuja. Na amesema madhabahu dharau, we have a great servant of God ambaye tusimwache bali tumuinamie kila wakati.
Amen. Thank you, Daddy. Tushangilie Yesu maana itatendeka mpira.
Praise God. Natamani kwa neno la leo tuende na wewe na tuone ukuu wa Mungu. Kama mtu anafikiria tunaendelea na kesha, mwambie tujaanza. Nimehubiri kweli? Na nimeweka mkono wangu kwa watu kutoa mapepo kweli? No.
Nimeimba mpaka watu watoke jasho. Bado. Oh my God. Sijui sasa Oscar anatafuta nini, anaangalia keyboard. Keyboard yetu imeharibika, imetaka 45,000. Imevunjika keys karibu 12. Nataka keyboard mpya na itatoka tu ndani mwetu. Na hiyo si kitu ya kuchanga siku mbili tatu. Si kitu ya siku mbili tatu. Ni kitu ya siku moja. Mungu ni mwaminifu. I thank God nimeanza kupata watu kusimama nami na huduma ya watu ambao hawajinyimi, watu ambao wanasema kwamba tutatumika na Mungu. So we need keyboard. Watu watatu mnaweza nunua keyboard ama hata mtu mmoja, and we glorify God. Mix zetu pia volumes zinasumbua sana, my son Joel ya equalizer sio zinasumbua sana. Ni 36,000. Hiyo sitaki nipige story. Wenye wanashiriki hapa Sunday tukuje tununue keyboard Sunday ama tununue mixer hii Sunday. Tutembee sawa sawa sawa. Mi nikiwa ndani, I'm not excluded. I'll participate in it. Tuone kwamba it is done. Neno litasimama. Neno litasimama.